Ninatangaza utukufu mkuu kuliko utukufu wa mwanzo. Ninanena utukufu mkuu kuliko utukufu wa mwanzo. Ninaomba neema ya utukufu mkuu, utukufu utakaofunuliwa hema hii, utukufu utakaofunuliwa maisha yako, utukufu utakaofunuliwa watoto wako, utukufu utakaofunuliwa ndoa yako, utukufu utakaofunuliwa kwa hiyo biashara. Bwana anasema utakuwa ni mkuu. Sema haleluya. Shalom. Rakata lababu, nifungulie hii chakata lababu. Utukufu mpya, utukufu mpya, utukufu mpya, utukufu mpya, utukufu mpya, utukufu wa fedha, utukufu wa mali, utukufu wa familia. Somebody, somebody, utukufu, somebody, utukufu, neema na kibali, pokea. Lapasha, utukufu kwa huduma. Huduma hiyo inachipuka, utukufu, huduma hiyo inafunguka, huduma hiyo inaachiliwa. Ule shosho aliyefunga, ule shosho aliyefunga, utukufu ni mkuu sasa, neema ni kubwa. Amani, amani ya Bwana, amani ya Bwana, ushindi wa Bwana, ushindi wa Mwokozi, upendo, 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 upendo wa Bwana, upendo wa Bwana, upendo, upendo kwa Kenya, upendo, upendo wa Bwana, amani ya Yesu, amani kwa Bwana, amani kwa kanisa, amani kwa mtume, amani kwa Bwana, amani, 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 amani kwa kanisa, amani kwa wote, amani, amani ya Yesu, amani, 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 utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana, amani ya Yesu, amani, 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 upendo, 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 upendo kwa Kenya, upendo, upendo kwa kanisa, upendo, upendo kwa wazee, upendo, upendo kwa wote, upendo, upendo kwa wamama, upendo, upendo kwa kanisa, upendo, upendo wa Yesu, upendo, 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 furaha ya Yesu, furaha ya Bwana, furaha ya Yesu, furaha, furaha, furaha ya Yesu, furaha ya Bwana, furaha kwa wote, furaha, furaha. Ninashikia katika hema hii kuna watu wamelia machozi ya mwisho. Ninashikia katika uwepo wa Mungu kuna watu wamelia machozi kwa hii madhabahu ya mwisho. Tears are not your portion. Tears are not your portion. Huenda unalia kwa ajili ya ndoa yako, huenda unalia kwa ajili ya ngoma yenu, huenda unalia kwa ajili ya kanisa kama mimi mtumishi, huenda unalia kwa ajili ya wale watu umepepa. Ninaomba Bwana wa majeshi, yawe ni machozi ya mwisho, yawe ni machozi ya mwisho, yawe ni machozi ya mwisho. Kuna mgeni ameingia katika hii madhabahu, anahitaji Mungu ambadilishe maisha yake, nahitaji Mungu amvalishe mavazi mengine. Ninaomba Mungu akutembelee mahali ulipo. Ninaomba Mungu akutembelee mahali ulipo. Ninaomba mbingu ikutembelee mahali ulipo.
Mikono yetu juu kabisa, na kuna utukufu Bwana anaachilia. Sijui ni nini unahitaji siku ya leo, lakini mbingu inafunguka na inatingisha kila unahitaji, na inapofika mara ya saba, you will be receiving whatever you need today in the name of Jesus. Mara ya kwanza ninahitaji mbingu hiyo, mara ya pili nahitaji mbingu hiyo, sawa sawa na neno la Mungu katika kitabu cha Hagai chapter 2 verse 7. Kwanza ninahitaji hiyo mbingu. Mara ya pili, Baba, watembelee hiyo mikono ambayo iko juu zaidi, itembelee, inguze, tembelee. Mara ya tatu ninaomba hiyo mikono itembelee, mbingu yako itembee. Mara ya nne ninaomba mbingu yako itembee kwa hii hema. Mara ya tano ninaomba mbingu yako itembee kwa hii hema. Awe ni mtu mkubwa, awe ni mdogo, ninaomba utukufu wako mkuu ukalie hawa wateule. Na mara ya sita na mara ya saba, katika jina la Yesu, kwa yeyote aliye kwa hili hema, utukufu wa Bwana. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo tu inafanyika, ndio hiyo inafanyika. Niko kwa hiyo anga ya saba katika jina la Yesu. Niko hiyo kwa hiyo mbingu sasa. Ninaomba Bwana ufanye leo Sunday walete ushuhuda kama inavyokuwa kawaida. Baba, tingisha hiyo mbingu ya kwao. Madhabahu yako unasema itakuwa kwamba na nyumba hii utukufu utakaoachilia hautakuwa kama ule wa kwanza. I pray for that grace. Jesus. Sandirabi. Sandiraba. Rabababozaya lababababababa. Rababababa. Ninakamata huu mguu ambao amefunga miguu yako. Nakamata huyo mguu anga amefunga miguu yako. Rika, riba, fire. Fire. Shalabababa. Ndio wanaachiliwa. Kuna mtu mzazi wake anaachiliwa. Kuna mtu mzazi wake anaachiliwa. Kuna mtu baba yake anaachiliwa akiwa nyumbani. Kuna mtu mama yake anaachiliwa akiwa nyumbani. Kuna mtu ambaye alikuwa na mtu ni mgonjwa hapa anapona. Kuna mtu amelia kwa ajili ya rafiki yake ambaye amenaswa na dunia. Ninaandikilia kupitia wewe afunguliwe. Ri ri ra pa pa. Rika la bababosha la babababababo la bababababosha le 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 la babababosha la ba la babababosha katalaboze. Jesus, you are worthy, Lord Jesus. You are worthy, my Father. You are worthy, my Redeemer. You are worthy, King of Glory. Mimi ni kama Meshach, Shadrach na Abednego. Rababosha la babaza. Ninahitaji mtu wa nne rababasha la. Ninahitaji mtu wa nne katika huduma hii rababa. Ninahitaji mtu wa nne katika maisha ya wapendwa hawa.